Kufunza kuhusu vimilikishi. Vimilikishi nikakwambia vinaonyesha ni mali ya nani, si ndio? Vimilikishi vinatokea katika nafsi tatu. Kuna nafsi ya kwanza, kuna nafsi ya pili na kuna nafsi sijui nani anamuita Masi. Kuna nafsi ya kwanza, nafsi ya pili na nafsi ya tatu. Na katika nafsi hizi tunaangalia katika umoja na wingi. Katika nafsi ya umoja viwakilishi vimilikishi inakuwa angu. Wingi itakuwa ni nini? Etu. Nilikuambia hapa inasema nomino ni mali ya nani. Katika nafsi ya pili inakuwa ni nini? Ako, enu. Na katika nafsi ya tatu inakuwa ni nini? Ake, ao. Kwa hivyo umoja nafsi, kalamu, unasema kalamu. Kama kalamu ni za wingi unasema kalamu zetu. Kama ni kiti na ni wewe unakimiliki unasema kiti changu. Na mkiwa wengi inakuwa viti vyetu. Si umeona sasa? Mzizi wenyewe unauona, si ndio? Haya. Kama kiti ni cha mtu ambaye umuoni unasema ni kiti chake. Na kama wote waoni unasema ni viti vyao. Si unaona inaishia kwa hivyo? Sasa hapo unapaswa kujua nafsi ya kwanza ni mtu ambaye uko pale, si ndio? Unamuona yuko karibu na hata unaweza kumgusa. Mtu ambaye yuko katika nafsi ya pili unamuona ndio ule unaweza kumnyoshea, ndio ule, si ndio? Unamuona, huwezi kumgusa lakini unamuonyesha, unamuona, si ndio? Lakini katika nafsi ya tatu umuoni lakini unajua yuko. Unaelewa? Nimekuambia katika nafsi ya kwanza wakati wote kumbuka hivi. Nafsi ya kwanza unaweza kuona mtu yuko pale na unaweza kumshika, si ndio? Nafsi ya pili unamuona ni yule unaweza kumuonyesha kwa kidole tuseme, si ndio? Au kitu unaweza kunyosha kwa kidole. Lakini nafsi ya tatu humuoni lakini unajua yuko. Kwa hivyo andika vivumishi hivi vya.